To my channel. And also press this bell icon.
Ambacho kubwa zaidi walikuwa natamani kukiona ni kuona Elie Mpanzu Nabii mara yake ya kwanza kabisa. Ni lini atawahi kuitumikia Simba Sports? Hatimaye mechi yake ya kwanza hii leo dhidi ya Kagera Sukari kule Kaitaba. Ameonyesha performance gani? Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba leo hii ni nao hapa. Kwanza walikuwa wanatamani sana kwa kiasi gani kumuona Elie Mpanzu mechi yake ya kwanza kabisa. Hatimaye amemuona. Watajibu hapa furaha yao na performance ambayo ameonyesha. Kwa kijumla umeipokeaje? Bwana, uko vizuri ndugu yangu?
Ya, niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri sana. Labda wewe ndio nikuulize ukoje?
Bwana, mimi nipo vizuri sana. Kwanza umejisikiaje? Elie Mpanzu mechi yake ya kwanza hii leo amecheza, performance yake kiujumla, pengine ulikuwa na hamu gani kwanza, ulikuwa na hamu kiasi gani kumuona Elie Mpanzu leo hii akikanyaga katika mechi yake ya kwanza katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na mechi ya kwanza kabisa ni dhidi ya Kagera Sukari ambayo amecheza kule Kaitaba. Kwako in performance kiujumla, lakini pia umejisikiaje kumuona Elie Mpanzu hii leo?
Nadhani Watanzania kwa ujumla na wale wanaoifuatilia Simba kama Simba wameenjoy kiwango alichoweza kukionyesha Mpanzu. Mpanzu ni fundi. Mpanzu ni fundi, nadhani kila mmoja ameangalia alichokifanya uwanjani. Mpanzu ni fundi, ni utulivu ambao unatakiwa uhitajike. Ndio maana unaona kinachoonyeshwa na Simba kila mtu amekienjoy. Mpanzu ni mchezaji mzuri ambao tulikuwa tunamtegemea na ni kweli alikuwa anasakwa na watu wengi, na sisi tukaweza kumchukua mapema kabla wengine hawajatia ndimu upande wa pembeni ambao mnawajua kama Yanga African walikuwa wanamhitaji, lakini sisi kutokana tuna uelewa mkubwa kuliko Yanga, tuna hela kuliko Yanga, tumeweza kumchukua mapema.
Of course ujio wa Mpanzu Simba, kuna namna kama kuna wachezaji wengine wanaathirika, kwa sababu hii leo nikiangalia kwenye kikosi kuna watu wameanzia benchi, lakini Mpanzu alianza, yupo benchi Mutale, lakini pia hayupo huyu namba 10 kutokea Ivory Coast Jean Charles Ahoua. Kuna namna Mpanzu kwa hii performance ambayo ameonyesha leo hii, kuna wachezaji ambao wataathirika. Wewe kama mshabiki wa Simba,
Mimi kama shabiki wa Simba, sisi hatuna mchezaji ambaye anabidi awe anaona kwamba ana namba yake. Anayefanya vizuri ndio anayepangwa kwa upande wa Simba. Sisi hatuna namba 2, namba 5, namba ngapi. Labda first 11 ukitoa goalkeeping peke yake ndio tunaiona nafasi yake. Lakini namba 2 kuna mbadala wake, namba 3 kuna mbadala wake. Kwa hiyo tukianza kuongelea kwamba Mpanzu akiingia kuna wengine wanaathirika, hapana. Kila aliyosajiliwa na Simba inabidi aichezee Simba na kwa muda ambao atakuwa amemwamini mwalimu. Kwa hiyo unamuona Mpanzu aweza akaleta effect yoyote, ila ataleta furaha kama ulivyokuwa unaangalia uwanjani alichokuwa anakionyesha. Ni lazima wengine watajiri kujifunza, na hapa tunayo furaha kumuona Mpanzu alikuwa uwanjani kwetu kwa Wanakagera. Kila mtu amefurahia alichokionyesha Mpanzu. Kama kuna mtu ambaye ana doubt, sijui labda upande mwingine kama una sehemu ya kuongea sawa, lakini mimi naona Mpanzu alikuwa anaonyesha kitu ambacho kilikuwa tunakipigia saruti watu wengi kwamba Mpanzu tukione kipaji chake alichonacho, maana hatujawahi kumuona akicheza Tanzania.
Mechi yake ya kwanza hii leo, Mwalimu Fadlu Davids amechukua uamuzi gani ama alijiamini vipi kumwanzisha? Kwa sababu watu wengi sana walizania kama Mpanzu huenda akaanzia benchi na kuingia kipindi cha pili, lakini hii leo ameanza. Mwalimu Fadlu Davids kuna kitu gani ambacho aligundua kwamba nimwanzishe moja kwa moja Elie Mpanzu?
Unajua watu wanashindwa kuelewa uhalisia wa Mpanzu. Mpanzu hajaingia jana Simba. Mpanzu ni mtoto wa Simba. Ana miezi zaidi ya mitatu minne anafanya mazoezi hapa hapa ndani ya viwanja vya Simba. Kwa hiyo mwalimu amemuona, sio mwanzo sio mwisho, amemuona na ameweza kumwamini. Kama asingekuwa anamwamini asingeweza kuanza mwanzoni, lakini sasa hivi ameweza kuanza kwa sababu amemuona. Sisi tunamwamini mwalimu na benchi la ufundi kumwanzisha Mpanzu, na sisi tumeenjoy. Kama unavyoona watu wanashangilia upande wa kule, upande huu, na sisi tumeenjoy kumuona Mpanzu ameonyesha kiwango kizuri.
Tumezungumzia sana Simba, tuwazungumzie watani wako Young Africans. Mechi ya kwanza ambao wamecheza KMC pale waliibuka na ushindi wa mabao 3-2. Ni kama walianza na baraka katika ule uwanja ambao mnautumia pia nyewe kuna Msimbazi Simba.
Unajua ukitaka kumchukulia Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti, kuanzia kimataifa mpaka ligi ya ndani. Ligi ya ndani Simba amejipanga kimikakati kuchukua hii ligi kuwa namba 1. Watakaofuata atakuwa Azam, atakuwa Yanga, atakuwa Kagera, atakuwa nani yoyote yule. Simba yuko juu. Ndio maana unaona kimataifa hata ukiangalia tunazo pointi 6, yeye anashiriki klabu bingwa ambaye anatuzalilisha pia bado ana pointi 1. Ukiangalia upande wa pili kusema anaweza akaleta uchachu kwa sababu amehamia kwenye uwanja ambao tulikuwa tunautumia. Sisi tulimhitaji aje. Hata juzi kama mliangalia dakika 2 kidogo iwe slow 3-3. Kwa hiyo ni bado Yanga bado anajitafuta. Simba ishatoka kwenye nafasi hizo za kujitafuta, ishaingia kwenye line. Kweli
Yanga kushinda 3 juzi kwenye ule uwanja, bado unaona performance yao hujalizika bado kwa namna walivyocheza?
Bado sijalizika kwa sababu ukiongelea 3 ni 3-2 bro. Uwezo ukaongelea kwamba amepiga 3 bila au 4-0, hapana. Tunaongelea Yanga aliyotoka 3-2, ina maana kidogo zile 3-3 na goli zenyewe za kuibia ibia zile. Umeona mtu anamsukuma baada anabebwa bebwa. Mimi ninachoweza kuongea hadharani na watu walichukulie, naomba wengi wanaochezesha mpira Tanzania wawe makini sana. Wawe makini sana, wapende kujifunza kwa watu wengine. Ni kweli makosa yapo, lakini wajaribu kuwa makini sana kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Wawe lili ili mtu akiwa anaangalia mpira asiwe na doubt na kwamba akichezesha huyu inakuwa hivi, hapana. Na wenyewe wajifunze kama wanavyojifunza wachezaji, wanaingia uwanjani wanaonesha kiwango kilicho bora. Kwa hiyo na Yanga bado wanajitafuta, wanabidi watulie chini. Watuige sisi tu, waangalie tunafungaje. Kwa mfano kama juzi kabla mechi ya Yanga sisi tumecheza, tumeshinda 2-0. Hakuna moja, hakuna nini. Wao na hatujaruhusu goli.
Hamruhusu mabao.
Hatujaruhusu goli. Yeye anaruhusu goli 2. Unaona? Ni kitu ambacho bado kinamtafuna. Anabidi atulie. Kwa sababu mimi nahitaji Yanga akiwa anafanya vizuri na mimi Simba nitazidi kufanya vizuri. Yanga akiwa anafanya vibaya na nipelekea na mimi kufanya vibaya, kwa sababu nitakuwa sina mtu wa kunipush push. Nahitaji klabu ambayo inaipush Simba. Simba ukitokea nyuma unakuja kama Azam au Mtibwa unakuja au Yanga unakuja ambao ndio mpinzani wangu. Mimi napanda juu. Kwa hiyo nikiona sina challenge hata biashara, kama una mtu ukuletea challenge ni vigumu kufanya vizuri kwa sababu utakuwa ni wewe.
Sawa, unaona wapinzani tena kesho wakichomoka pale pale KMC mbele ya wana jela jela wale Tanzania Prisons.
Hiyo iko wazi, iko wazi. Unajua tuongelee soka. Tukiongelea soka ukiona tukiwa tunaongelea mpira wa Kitanzania, Simba na Yanga ni vilabu ambao viko juu, vimejizatiti hivi na wachezaji ambao wana quality hali ya juu.
Mpira sasa.
Ukichukulia upande wa kesho watani wangu Yanga Africa, na waona wanashinda. Na waona wanashinda.
Young Africans.
Na yeye anashinda. Na yeye anashinda, hiyo no doubt. Naona anashinda kwa sababu ukichukulia timu ambayo anakutana nayo bado hajela jela, bado hajajipanga, anajitafuta. Bado naona anashinda.
Simba Sports walikuwa na laumu kwamba zile kelele kwamba Ateba hajapata mtu yule wa kumtengenezea sana nafasi. Mpanzu ameingia kwenye kikosi. Unamuona Ateba kuna namna moja anaenda kunufaika na ujio wa Elie Mpanzu.
Unajua Ateba anatokea pembeni na Mpanzu anatokea pembeni na kati. Sasa tunaangalia Ateba ni mrefu kwa Mpanzu. Hiyo tunaiachia benchi la ufundi. Benchi la ufundi ndio litaamua Mpanzu atokee wapi. Sawa, kwa sababu Mpanzu anaweza akacheza nafasi kama 4 uwanjani. Kwa hiyo ataangalia kupitia ufupi alionao anaweza akatokea pembeni ili kwa ajili ya kufanyaje, ya kusaidia mtu ambaye atakuwa katikati. Kwa hiyo Ateba anarudi wapi? Anarudi ndani. Ukirudi ndani Ateba akitengenezewa, nadhani ni kitu mtakuja kuona kitu ambacho kinatisha sana.
Washukuru viongozi wako bwana. Miongoni mwa usajili ambao watu walikuwa mnaupigia kelele sana ni Elie Mpanzu. Lini mtamuona anacheza? Lini hata leo mmemuona amecheza? Neno moja kwa viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba kumeletea Nabii Elie Mpanzu kutokea kule AS Vita na leo mmemuona.
Ukirudi nyuma kama unafuatilia vizuri au unanisikiliza vizuri, mimi Mo alichokifanya mwaka huu, yani ukisikia kuvunja kabati, kavunja kabati.
Mo amevunja kwa nani?
Amevunja kabati kwa wachezaji almost wote, kwa sababu kama tulipiga wachezaji chini zaidi ya 12, tukawapiga chini ambao walikuwa ni muhimu. Ina maana first 11 yote alipiga chini. Ni kama vile alitimua timu. Ni mtu aliyotimua timu akaandaa timu. Simba tulikuwa tunaandaa timu kupitia nguvu zake mwenyewe, kwa sababu angeweza kuendelea na wale, lakini aliandaa kikosi ambao ni bora. Sasa hivi tuko juu na tunaendelea kuwa juu kimataifa, tunafanya vizuri kupitia nguvu zao na viongozi ambao wameamua kuwa wamoja. Unajua umoja ndio nguvu. Kama angekuwa na tengana tengana huenda lingekuwa ni tatizo, lakini wameweza kushirikiana kutuletea wachezaji wazuri, tukalia na Mpanzu akamleta akavunja kabati. Na hapa jana ameongea, kama nataka nikupe siri, amesema tafuta mchezaji yoyote anayesumbua Afrika, hata nje ya Afrika.
Si mnamtaka Faisal?
Hilo swala la Faisal tuliache kama kuliacha kidogo. Tuongelee wale ambao ametuambia kimataifa tuwatafute ambao wako zaidi ya Faisal.
Kwani Faisal hatoshi kimataifa?
Faisal ni mchezaji, yani ukiongelea Tanzania kama Tanzania, mimi bila kumung'unya maneno, Tanzania kama Tanzania, mimi sijaona mchezaji ambaye amezaliwa Kitanzania kwa sasa hivi ambaye ana mpira kama Faisal. Namkubali kijana. Kwa hiyo kama inaweza ikaja kwetu sawa.
Unatamani Faisal avae jezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Na jezi ya wekundu wa Msimbazi naihitaji sana.
Unatamani aje vae?
Kama ingekuwa inawezekana hata yeye angeweza kumjumuisha. Sasa hayo ni matakwa ya uongozi kwa ujumla. Kama wataona Faisal anafaa, wanaweza kumtia pale, kwa sababu sisi sio shida pesa. Pesa tunao ya kumleta mchezaji wa aina yoyote. Ndio maana juzi kaagiza sehemu yoyote ambayo kuna mchezaji.
Tajiri alikuwepo mjini lakini tajiri.
Tajiri kuwepo yupo. Tajiri kuwepo yupo. Na unajua vitu vingine, mpira sio kuchezea chumbani, mpira unachezewa sehemu ya wazi. Watu wanaangalia na yeye anaangalia. Akimhitaji Faisal nadhani ni pesa tu, ni issue ndogo tu ya kumleta pale.
Bana, sawa, tumezungumza mengi sana ya kimichezo baada ya mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba kumalizika. Kubwa zaidi wamecheza mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar katika ardhi ya ugenini kule Kaitaba, lakini umesikia hapa namna mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba walivyompokea ama ujio wa kwanza kabisa ama ujio wa mechi yake ya kwanza kabisa Elie Mpanzu, wamemuona na hatimaye wamefurahia sana na kiwango ambacho amekionyesha leo. Ndugu yangu, shukrani sana kwa time yako. Siku nyingine tunaendelea kupiga stori nyingi sana za kimichezo. Kitu ambacho kinafuata ni zidi ya JKT Tanzania. Shukrani sana ndugu yangu.
Na mimi nakushukuru sana.